Naam, basi barabara kabisa, ni siku ya Ijumaa ambapo kila siku ya Ijumaa basi tunaangazia maeneo mbalimbali ambayo ni vivutio vya utalii katika taifa letu la Kenya. Ni hii leo basi tunafuliza moja kwa moja hadi katika eneo la Thika ambapo kuna kivutio kimoja kikubwa kinachojulikana kama 14 Waterfalls. Mwanahabari wetu basi Gladys Mungai alituandalia makala kuhusiana na kivutio hicho.
Eneo hili ambalo lipo kilomita 65 kutoka jiji la Nairobi na kilomita 15 kutoka mji wa Thika lilimilikiwa na mlowezi wa kikoloni Lord Macmillan. Alipoaga dunia, basi wakazi wakang'ang'ania wakapata angaa mahali padogo ambapo mtu anaweza kupataja kuwa pake.
14 Falls hii ilianza zamani, hata nami nikuikuta nilikuta tu ikiwa inaendelea tu namna hiyo, na ilikuwa tu nakuja tu watalii wanapiga picha, wanaangalia tu, yani inakuwa tu ni kama mahali iko sikukuu, wanakaa tu huko, hata saa kama hii wanaweza kuwa tu wako huko.
Mandhari ya eneo hili yanakubainishia kuwa ni mahali penye ukimya na utulivu, mandhari yanayotoa nafasi ya kumtuliza mawazo yeyote, hasa ambaye ametoka jiji la kelele la Nairobi. Ipo hewa safi, huku sauti zinazosikika hapa ni za asili, mfano mtiririko wa maji mtoni na nyimbo za ndege.
The sports center here, I have seen the young youth who are able to dive on the river. These are people who need to be promoted to be organized group so that they can earn revenue. People can be paying as a baggage to come and view and be made mandatory that these boys are able to be paid because they are doing an excellent job.
Katika mto huu maporomoko haya ya maji ndiyo hasa huwa ni kivutio kikuu cha watalii nchini na katika mataifa ya nje. Wengi wanaofika hapa huweka picha kwenye mitandao kuelezea ubora wa mahali hapa. Umaarufu huu huwafanya watalii kuamua kufika hapa kwa mbinu yoyote, ilmradi waweze kujionea maporomoko haya ya maji. Na katika eneo hili ambapo wengi tulio wepesi wa moyo hatuwezi kudhubutu kufika, basi vijana katika eneo hili wanaonyesha ukakamavu wao na kuruka mwamba huu wa futi zaidi ya 40 na kukuacha umeduaa, kisa na maana kukupa wewe mtazamo wa matukio yasiyo ya kawaida. Nami nikataka kujua sababu zao kuhatarisha maisha jinsi hii katika hali iliyoacha wengi kwa kutizama tu kwa umbali.
Ndio tumeenda tumesomeshwa mpaka secondary, tumefanya form 4, lakini ukapata wazazi nao wana ile go ahead kutupeleka mpaka colleges hivi. So ukapata juzi tumezaliwa pande hii na tumezoea kukaa kwa mto. So unapata sasa tushatoka shule, mtu anakuja hapa hivi mtoni, unaanza kuwasola hapa kama tour guiding, na unavukisha watu kwa maji, kufanyia diving, hiyo ipate ku entertain watu.
Na vijana hawa wakapitisha ujumbe huu kwa rais wa taifa.
Ningeweza penda hivi bwana His Excellency President pia kuanza kuja tuangalie sisi vijana tunafanya hapa 14 kazi, juu tuko na skills ya maji kabisa, tunaweza enda hiyo Kenya Army, hiyo wanaweza kuja Kenya Navy, wanaweza chuweka Kenya Navy, hiyo bado tunaweza kuwa sawa. Badala ya kushinda kwa maji, at least hata sisi tupate serikali imetuchukua imetuajiri.
Mawe haya hubadilisha taswira ya kutizama kwa maporomoko ya maji na kutoa fursa ya kufanya shughuli mbalimbali kama vile kufanya mashauri ya kuboresha uhusiano baina ya makundi. Aidha, biashara huwa imenoga katika eneo hili. Endapo mtazamaji una ujasiri wa kupiga mbizi kwenye mto unaopita kwa kasi kama huu, basi mandhari haya ni bora kwako kupima ujasiri wako. Na huku mvua ikiwazidi nguvu wengi nchini, vijana katika eneo hilo wameamua kuyavulia nguo na kufanya madoido kwenye maji haya yalionekana kuongezeka kwa sababu ya mvua. Mkabala na mto huu ni mkahawa huu wa 14 Falls Lodge unaotoa huduma mbalimbali kwa watalii wanaofika hapa ili kujionea malimwengu. Lakini tofauti na hoteli nyingi nchini, mkahawa huu umejengwa kiutamaduni ili kuendeleza historia ya jamii za Kenya.
Nyumba hizi za malazi zilizozingirwa na ua huu wa stima ili kukupa ulinzi dhidi ya wanyama zimepewa majina ya wasichana 9 wa kwanza wa jamii ya Gikuyu. Vile vile nyumba hizi zimerembeshwa kwa samani za kiutamaduni kukupa hisia tofauti na ulioyazoea mijini, huku dari hii ikikupa taswira tofauti kabisa na mikahawa ya mijini. Uchunguzi wetu umebaini kuwa watu wengi hawana ufahamu wala hawajawahi kujionea maporomoko ya maji.
Hawajui sana, na incidentally wale watu wanauliza ama wanataka kujua habari ya 14 Falls, utakuta most of them are even from outside this locality. People as far as from Kisumu, and they are residing in Nairobi, they're inquisitive, they want to know where the falls are.
Usimamizi wa hoteli hii unadai kuwa suala la kuboresha utalii bado ni changamoto kwa taifa.
We still have a lot of people around here who have never visited the falls. So there is still a lot that needs to be done in terms of sensitizing the locals to take up enjoying the facilities which are near them.
Eneo hili likiwa kivutio kikubwa, serikali imependekezewa kuliboresha ili kuwa mojawapo ya maeneo ya kuwavutia watalii nchini.
This is a very beautiful place nearer to the city, the main city, Nairobi. Needs only an investor to come and you have customers. People who are coming for business, they spend part of their relaxation in this. They should also include spas and a wellness center so that you come here, you're out of the town and you come and enjoy here.
Pasi na kusahau, utakaporidhia kufika hapa majira ya jioni, hali huwa namna hii kwa wanaofika usiku. Na watalii waliofika hapa kutoka ng'ambo wana haya ya kushuhudia, huku wakidhihirisha kuridhishwa kwao na yale waliyoyashuhudia.
It's very nice area for in the natural wise, in the touristical wise. I hope the governor of this area will have some development to bring the more tourists here, bring the more Kenyan people here to enjoy the relaxation, to enjoy the weekends. I hope in the future, close future, some investor will be do something here for the future of the Kenya.
Na licha ya kufika hapa na kujionea yaliyomo, hawakukosa kubaini kuwa watarudi tena ili kujionea mahali hapa penye upekee.
Of course, this beauty must be seen by every people who is living in this earth. Especially, I'm inviting the tourist people, expatriates who is coming to Kenya must be come to see this area, to see this beauty, which you can never see in the another part of the world.
Ndizo baadhi ya shughuli unazoweza kushuhudia zikiendelea utakapochukua hatua ya kutembelea maeneo mbalimbali nchini kujionea taifa la Kenya. Gladys Mungai, KTN News, makala ya Tembea Kenya.